Katika moja ya vitongoji vya mji mkuu wa Ghana, Accra, Agnes Jakwei, mfanyabiashara mdogo ambaye kutokana na ugonjwa anaonekana kwenye video ya Benki ya Dunia akijikongoja kuketi kwenye kiti ili aendelee na mapishi. Bi Jakwei anakumbuka machungu ya ukosefu wa choo akisema,
Beni wɔbɛ kuntso yɛ shia nɛɛ mli. Wɔya
tulipokuwa hatuna choo nyumbani, tulitumia choo cha umma kilichoko eneo la Leshie au Akpese. Foleni ilikuwa ndefu na ilitutia hofu, na tulikuwa tunalipa fedha na wakati mwingine hatuna fedha. Ndiyo maana watu wengi walijisaidia haja kubwa kwenye mifuko, alafu wanatupa kwenye pipa la taka. Sasa pipa la taka lisipopelekwa jalalani, unabaki nalo. Mkazi huyu wa jiji la Accra anasema hali ilikuwa mbaya zaidi usiku, iwapo tumbo likivuruga, akisema unasali ukiomba kukuche, kitandani unatetemeka.
omusu etsu.
Ameenda mbali akisema na hata vyoo vya umma kuna wakati ni vichafu kwa kuwa watu wengine hawasafishi kwa maji wakishatumia, na hii ni hatari kwa afya. Hata hivyo, mradi wa Benki ya Dunia wa kusaidia Gama, ambayo ni mamlaka ya maji safi na maji taka ya jiji la Accra, Ghana, ulileta nuru, ambapo kupitia mradi huo kampuni ziliwezeshwa ujenzi wa vyoo katika jamii na kaya zikachangia gharama kidogo. Sasa Bi Jakwei ana choo nyumbani kwake
Notice.
na anasema sasa hivi hatuko tena kwenye hatari ya magonjwa. Tunashukuru Mungu tuna choo nyumbani. Ukiugua tumbo huna wasiwasi, unaamka unaenda chooni na kutoka. Ni choo chako, unakitumia na kukisafisha mara kwa mara. Ni vema kila kaya kuwa na choo chake. Na shauri kila kaya iweke akiba ya fedha na hatimaye iwe na choo nyumbani.
Yɛ nɛkɛ nibii ni ofeɔ nɛɛ mli. Bianɛ